Mwanamke alitenga chakula mezani kisha akamwambia mwanae, chukua mkate huu mpatie bibi. Lakini mtoto akachukua na kipande cha nyama ili ampatie bibi yake. Mama yake akamfuata na kumnyang'anya kisha akamwambia kwa hasira, unachukua nyama kwa ajili ya bibi? Mtu mwenyewe kisha kuwa kikongwe anakulaje nyama? Wewe mpe mkate tu atajua mwenyewe. Mtoto akamwambia mama, na wewe ukizeeka tutakuwa tunakunyima nyama. Babake akamfukia na kumwambia, wewe usimwambie mamako hivyo, njoo kae hapa ule. Familia nzima walikaa kula vizuri, lakini bibi alikula mkate mkavu. Kwa sauti ya upole bibi akasema, wanangu, mnaweza kunipa mchuzi kidogo? Mwanamke akanyanyuka na kusema kwa dharau, wazee wengine kama wewe bado wanafanya kazi ya kuingiza pesa, lakini wewe hapa kwetu umekuwa ni mzigo tu. Haya, chukua. Bibi akasema, wanangu, nipeni basi na nyama kidogo. Mwanamke akasema, usivuke mipaka, kama unataka kula kula, kama hutaki acha. Mtoto akasema, mama, kwani bibi amekuwa mzigo? Na wewe ukiwa mzee utakuwa mzigo kwetu. Baba yake akasema, wewe acha kumuuliza mama yako maswali yasiyokuwa na msingi, kula chakula chako. Wakati bibi anaendelea kula mkate mkavu na mchuzi, mwanaye mkubwa alitokea akasema, mama, nimekuja. Mtoto akamkimbilia na kusema, oh, ba mkubwa umekuja. Na ndipo ba mkubwa akamwona mama yake akila mkate mkavu na mchuzi, zawadi alizobeba zikamdondoka mikononi. Akamsogelea mama yake na mama akasema, mwanangu, umekuja, nilikuwa nakufikiria kila siku. Na ndipo ba mkubwa akaitazama meza ya chakula, alikasirika sana na kusema, nyie watu mnajisonsomola chakula kizuri kila siku, alafu mnampa mamangu mkate na mchuzi. Hivi nyie ni watu kweli au ni wanyama? Akaipindua meza ya chakula. Mdogo mtu akasema, hasira zote hizo kwa jambo dogo kama hili? Kwa hasira akamzaba kibao na kumwambia, baba alifariki tukiwa bado wadogo, mama akatutunza kwa jitihada zake mwenyewe, akatulea na kutusomesha na akatufanya tuishi vizuri. Mdogo mtu akasema, mbona mimi namhudumia mama? Ba mkubwa kwa ukali, funga domo lako, kumbuka na nyie mna watoto, hivi mnavyomfanyia mama leo na nyie watoto wenu watawafanyia hivyo hivyo. Huyu sio mgeni, ni mama yetu aliyetulea na kutunyonyesha, akateseka maisha yake yote kutulea sisi, alafu wajinga nyie wenye roho kama za wanyama mnamnyanyasa. Ninawatumia pesa kila mwezi ili mumhudumie mama, alafu wajinga nyie mnamfanya mama aishi kwa kula mkate mkavu. Yeye aliyetakiwa kutulia, sasa sisi tumhudumie, alafu nyie mnafanya mambo kama haya. Wajinga nyie sintowasamehe kamwe. Akamwendea mama yake na kumwambia, mama, tuondoke, kuanzia leo nitakuhudumia mwenyewe, wala siwezi kukuacha hapa tena. Na ndipo akamchukua mama yake na kuondoka naye. Niambie umejifunza nini katika kisa hiki, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mimi ni Director Mo.